Kama unapita hii clip sawa, pita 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 pita, yaani kama unapita wewe pita tu, lakini kumbuka wakati upo, wakati utakuja ambao utakuja kukumbuka kwamba Yesu alihubiriwa na mimi sikumtii. Hivi ulishawahi kufikiria kwamba baada ya kifo chako wewe mwenyewe unayenisikiliza wewe utaenda wapi? Yaani unajua kwamba hapa duniani tupo tunaishi tu kwa muda. Kuna wakati utafika wewe utaondoka, na ukishaondoka sisi baada ya muda tunakusahau. Huko unaenda kuhukumiwa na matendo yako. Kama uliishi katika mapenzi ya Mungu utaenda kuhukumiwa hivyo hivyo. Kama uliishi kwa kumchukiza Mungu utahukumiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu atahukumiwa kutokana kwa namna alivyoishi hapa duniani. Kama uliambiwa kuhusu habari za Yesu wewe unapuzia, utaenda kuhukumiwa. Kama uliambiwa kuhusu kuokoka, kubadilika, kuacha dhambi, kuacha kumkosea Mungu ukapuuzia, hakika utakuja kuikumbuka ile sauti. Mpendwa, wakati wa kubadilika ni sasa. Wakati wa kubadilika ni sasa. Wengi wanasikia sauti ya Mungu wanaipuzia. Mtu anamwambia kwamba fanya hivi, badilika, fanya hivi, mtu anapuzia puzia. Lakini kuna wakati utafika, utakuja kukumbuka. Sijajua utakuwa wapi, sijajua utakuwa sehemu gani, lakini kuna wakati utafika na utafahamu kwamba mimi niliambiwa hicho kitu. Kwa hiyo badilika mpendwa, wakati wa kubadilika ni sasa, wakati wa kuokoka ni sasa, wakati wa kuacha dhambi, wakati wa kuacha vile vyote ambavyo havistahili ni sasa. Hakuna wakati mwingine zaidi ya sasa mpendwa. Nakusihi tena na tena, kama unapita hii clip sawa, pita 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 pita, yaani kama unapita wewe pita tu, lakini kumbuka wakati upo, wakati utakuja ambao utakuja kukumbuka kwamba Yesu alihubiriwa na mimi sikumtii. Ubarikiwe mpendwa katika Bwana. Kama umebarikiwa unaweza ukanifollow, ukalike, ubarikiwe.